Tulisema Roho Mtakatifu ndiye mafuta ya huduma, na tunasoma Isaya 61, Isaiah 61 verse 1, mstari wa kwanza anasema, The Spirit of the Lord God is upon me because the Lord has anointed and qualified me to preach the gospel of good tidings to the meek, the poor and the afflicted. Bwana Yesu, wewe ni mfalme. Naenda kusema na kanisa lako kwa majira na wakati kama huu. Tusaidie kila mmoja kuelewa kama upendavyo, na utukufu wako ukurudie. Pokea sifa maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen. Nataka kuzungumzia kama nilivyokuambia mafuta ya Roho Mtakatifu. Unapopokea Roho Mtakatifu umepokea mafuta kwa ajili ya Injili. Na tulisema you can't do without the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kuhubiri Injili, sio kusoma ndio kunafanya mtu aihubiri Injili, but kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndio kunafanya mtu aweze kuhubiri Injili. Sasa anasema the Spirit of the Lord God is upon me. Roho Mtakatifu yu juu yangu, Roho wa Bwana. Because the Lord has anointed me. Bwana amenipaka mafuta and qualified me, amenifanya kuhitimu kuhubiri Injili, to preach the gospel of good tidings, Injili ya habari njema. Msikilize vizuri. Injili ya habari, Injili huwa sio habari mbaya. Ukiona watu wanakataa kusikia habari ya wokovu, kusikia neno la Mungu, uelewe tu ni shida yao, lakini injili ni habari njema. Mtu akikwambia uache maisha machafu, uamini injili uokolewe, hiyo ni habari mbaya. Lakini watu wanachukua hiyo kama habari mbaya, na wao wanapenda kuikimbia na kuitoroka. Lakini anasema injili ni habari njema, it is good tidings. Na anasema to the meek. Injili huwa inahubiriwa kwa watu wanyenyekevu, meek. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kupakwa mafuta na Mungu kuhubiri injili, lakini si kila mtu atakusikiliza. Sawa? Na wasipokusikiliza, hiyo sio kazi yako. Unatakiwa ujue watu wanaoisikiliza injili huwa ni watu ambao ni wanyenyekevu, meek. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaitwa mnyenyekevu atasikia injili. Nikutajie tabia za mtu mnyenyekevu. Yaani ukienda kumhubiri mtu yeyote, ukitaka kujua ni mnyenyekevu, number 1, atakusikiliza. Sawa? Atakusikiliza. Lakini ukienda unang'ana na mtu ambaye hakusikilizi, achana naye, hana haja ya kuokolewa. Tulienda kwenye mji mmoja nikiwa Tanzania na wachungaji fulani kuhubiri. Tukaingia, tukaomba, tukakaa, tukaanza kuzungumza. Kuna mtu mmoja alikuwa anatusikiliza. Akatokea mshosho mmoja. Akatuambia nifumbe macho nifungue muwe mmetoka nje. Mmenielewa kweli? Yaani nikifanya hivi, nikifanya hivi, muwe mmetoka nje nisiwaone hapa. Tukafikiri ni mchezo. Kweli akafumba.
Hawa wakafungua. Bado tumekaa. Hatukuamini. Ni mshosho mmoja alitutoa nje wote. Yaani wa mwisho alikuwa anaokota viatu anarushiwa. Shika viatu uende. Na tulitoka tukaondoka. Huyo ni mwenye kiburi, asiyenyenyekea, hasikii. Ukienda mahali popote, si kila mtu atakusikiliza. Na Biblia haijakuruhusu mlazimishe mtu kukusikiliza. Sawa? Unatakiwa uangalie yuko tayari. Unaweza kuta mtu hata na mgonjwa kweli, lakini anayekukaribisha anasema hata usimwombee mgonjwa, don't pray. Wewe sio Mungu, hata nao watu wakufa. Nimekwambia ndivyo ilivyo, kwa sababu Biblia imesema wanaopokea habari njema ni watu wanyenyekevu, humble, wanaweza kukusikiliza. Sawa? Namba 2, wanaweza kupokea. Dalili ya mtu mnyenyekevu, akusikilizi tu na anapokea unachokisema, kwa sababu moyo mnyenyekevu unapokea. Namba 3, anaweza kutenda unachokisema, anaamini na kutenda unachokisema. Huyo ni mtu mnyenyekevu. Kwanza akusikilize, anapokea. Lakini ukiona mtu unaongea naye anakuwa kama simba, Hataki kuelewa unasema nini. Anakuambia mimi namjua Mungu, mimi na kanisa yangu, usiniongeleshe, achana naye. Huyo sio mtu mnyenyekevu na hawezi kuipokea Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakapokuwa unatembea kwenda kuhubiri Injili, please ongea na watu wanyenyekevu. Ukiona mtu ana fujo, mkali, hakaribishi watu, anatukana, hiyo kanisa ni kitu gani? Muache, usimlazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Usimlazimishe. Kwa hivyo anasema amekupaka mafuta, lakini injili hii utawapelekea watu wanyenyekevu, the meek. Kuna watu wengine ni wagonjwa lakini hawahitaji hata maombi. Kuna watu wengine ni wagonjwa lakini hawahitaji kusikia hata mtu anahubiri injili. Kuna watu wana magonjwa, wana mateso ya maisha, lakini hawako tayari kusikia habari za Yesu. Waache. Biblia inasema wanyenyekevu wako tayari kusikiliza? Wako tayari kuelewa? Wanakaribisha moyoni mwao mambo haya. Kama hawataki, waache. Usiwalazimishie watu injili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mimi napenda watu wanaoamini Yesu kwa hiari, wanapenda kuokoka kwa mioyo yao, hawalazimishwi kumfuata Mungu. Sipendi watu kulazimishwa, matokeo yake ni mabaya. Maana Biblia imesema wanyenyekevu. Hata kanisani, mtu ambaye anaweza kusikiliza na kupokea, huyo ndio mtu wa kufundisha. Ambaye hataki, achana naye. Kanisa lina watu wengi sana. Unaweza kuta kanisa limejaa, lakini nusu ya kanisa watu hawasikilizi. Fuatilia watu wanaosikiliza, uwafundishe. Na niruhusa kuambia watu, kama unaona hauko tayari kusikiliza, tafuta kanisa lingine. Yaani ni lazima injili iende kwa watu wanyenyekevu, humble. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukienda mahali popote, hata shuleni, si kila mtu atakusikiliza. Kuna watu watakuwa wanabisha tu, hawataki kusikia habari yako na wokovu wako na mambo ya Yesu. Achana nao. Usilazimishe urafiki na watu wa aina hiyo. Lakini watu ambao wako tayari kukusikiliza, kaa nao hata muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea house to house, nyumba kwa nyumba, ukaingia nyumba ukakuta watu ni wakali, wanashika mpaka panga, toroka mapema. Useme hata mkinikata sitakatika.
Bwana Yesu asifiwe. Watakukata na watakuua. Kuna watu fulani walimfuatilia mchungaji akiwa anaoga nyumbani kwake, wale wanahubiri kwenye vijiji. Ile bafu ilikuwa ina mashimo kama haya. Mtu akaenda na mshale akamrushia mchungaji na akafa. Alafu akatoroka. Kuna watu hawataki hata injili kwenye kijiji chao. They don't want anything called gospel. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo ulisikia tulipoanza mikesha kuna watu walipiga kelele, si ndio? Hawataki habari. Hata sio tu mikesha peke yake. Mpaka hata hii nahubiri hawataki kusikia. Wanaona huyu mtu anatupigia kelele. Watu wa aina hiyo hawahubiriwi, wanasubiri siku yao. Unahubiri mtu ambaye anaweza kukusikiliza. Amen. Usimlazimishe mtu neno la Mungu. Hata mimi ninafundisha watu, sifundishi mtu ambaye hanisikilizi. Never. Biblia imeniambia humble, wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana pesa na kwa sababu ya pesa yao hawawezi kumsikiliza mhubiri. Umenielewa? Haleluya. Kuna watu kwa sababu ya kusoma hawaoni haja ya kuhubiriwa. Waache. Elimu haitawapeleka uzimani. Kuna watu wana utajiri, wakikuona kama unawahubiri wanaona kama unawapotezea muda. Biblia imesema waache. Ongea na watu wanyenyekevu, humble. Kuna watu kwa sababu tu ya kanyumba kamoja kazuri, kamoja tu, wanaona hakuna haja ya neno la Mungu. Unanielewa kweli? Kuna watu wanadanganywa wako beautiful. Wako nini? Unajua maana ya beautiful? Eti ana shape 8 9 6. Kwa hivyo ukitaka kumwambia habari za Yesu anakuona kama wewe hukuumbwa. Wapo wasichana wana hiyo na wanawake. They are just foolish in that area. Ukiona watu wanakuona wewe hujaumbwa na unataka kuwahubiri, get away, go away. Waache kwanza, shape itakuja kuisha tu. Wewe inakuja mpaka inakuwa one. Ndio watajua Yesu yupo. Hujanielewa mpaka hapo? Tafuta hao watu utawaona. Inakujanga inakuwa flat huku na huku inakuwa ni flat, unakuwa straight. Ndio unagundua kumbe maisha yanaenda hivi. Ndio unaanza kusema nileteni pastor. Umekuwa 1 na ulikuwa 8, fikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wako very handsome hata kuliko Yesu sasa. Very handsome. Yaani anaona sura yake, anaona akivaa shati inakaa vizuri, anaona yani anaona it's yani mtanashati kweli. Yaani ukimwambia habari za Yesu anakuona kama mshamba fulani. Leave them. Waache. Tafuta watu ambao wako tayari kusikiliza. Nenda hata kama utatoka mawe tatu uende. Ndio maana tunafurahia Kea ametoka mbali, lakini kuna watu hapa wanamtukana nani? Mungu. Hiyo ni safi. Because Biblia imesema unyenyekevu. Kwa nini ametoka na siara kunyenyekea kuja kusikiza neno la Mungu hapa? Na kuna watu hapa hawasikii. Ni hivi, Mungu amesema injili ni kwa watu wanyenyekevu tu. Not everybody. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kumsoma mtu. Unapotaka kumhubiri mtu, anavyokuangalia, unajua yuko tayari hapana. Akikuangalia tu, aha. Mwambie dada pole, tutaonana siku nyingine. Phew. Sawa sawa, endelea. Shemasi huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wa kiume ukimkaribia tu anavyokuangalia, alafu hayuko tayari kusikiliza. Leave that person alone. Injili ni kwa wanyenyekevu, the humble of the earth. Hao watu ndio Biblia imesema wahubiri injili. Sasa usiseme mimi nina mafuta, I'll preach to everybody. Ukienda ofisi ya serikali, viongozi hawataki kukusikiliza, waache. One day politics will come to an end. One day kazi itaisha. Inaishanga kazi, they come to church. Watoto 5 hakuna school fees.
Na kazi imeisha. Ananyorosha njia mpaka kanisani. Naomba uniombee nipate kazi. Sio ndio ulikuwa unasema wahubiri wanatafuta pesa wewe? Inaitwa kiburi cha mali na pesa. Sawa? Hao wanakuambia we are handsome. Kwanza hata sio handsome, wengine wanasema ni wajuaji, they know. Na wanajua nini dunia. They feel like hawana nafasi ya gospel, hawana nafasi ya injili. Leave them. Usilazimishe mtu kwenda mbinguni. Hapa ni mahali pa hiari. Hata ukija hapa, you don't want to listen to me, sitakufuatilia. I leave you to go the way you want. Kwa sababu tumeambiwa only the humble should receive the gospel. Amen. Ndio maana hatuna haja na washirika wengi ambao hawaendi wanakoenda. Watu tu wanasema ni waumini. They come to church, they don't listen to nothing, hawafuati chochote. Ukisema kitu wananungunika, wanaongea huko. Mlete, nakwambia come out of this church. Wewe sio mtu wa injili. Amesema watu wanyenyekevu. Mimi najua moto utawaka siku moja, utasikia moto wa kuhubiri. Utatembea nyumba kwa nyumba. Ukiingia mji wakakuzuia hujafika gate, rudi. Don't stop. Fanya tu miguu yako hivi. Go away. Ili hatia ibaki, kwa sababu Biblia imesema wanyenyekevu ndio wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwalazimishe marafiki zako kuja kanisani. Don't force them. Kule shuleni don't force them. Majirani don't force them. Waache wanyenyekee. Because hakuna kitu huwa kinanyenyekeza mtu kama injili. One day they will face the music. Watu huwa wananyenyekea hata kama hawataki. Kuna siku huwa inafika tu. Money cannot get you any place. Pesa unazo bank, mali unazo, umepata ugonjwa, doctors wanasema wanakusustain, sio wanakutibu. Maanake kamba inaenda kukatika. Na unagundua kwamba maisha yako umeyachezea. You have no future. Utatafuta mahali kuna Yesu. Hata kama hakuna mhubiri, utamuita wewe mwenyewe. Inaitwa kunyenyekea. Kuna watu waliokoka bila mhubiri. Anasema Yesu uje tu hapa hata bila pastor niokoke sasa. Maana nilicheza na maisha yangu, nimefika mwisho. Hallelujah. Nani amenielewa kufika hapo? Utapakwa mafuta, but you have to utafute watu humble. Hata kwenye mkutano wa Injili we don't force watu wote waokoke. Nasema yule aliye tayari, run here, anakimbia. Tena unasema msitembee, kimbieni. Si yuko tayari, atakimbia tu. Unajifanya na wewe ni komanda. Kimbia. Mtu anakimbia. Sasa si yuko tayari. Hawezi kusema kwa sababu sema kimbia mimi narudi. Atakuja maana yuko tayari kuokoka. It is called humbleness. Kuna wengine mpaka mapepo ya waingie ya watese. Demons zimfrustrate mtu, zimuharibu. Hapo ndipo ataweza kuamini Injili. Anakuwa halali usingizi. Akifunga tu macho anaona mashetani. Anaambiwa the only place kwa Yesu. Na hiyo ni njia ya watu kuokolewa pia. Umenielewa vizuri? Eh? Kwa hivyo usijali. Watu watafika tu kwenye state ya kuwa humble, watafika kwenye unyenyekevu. Lakini kama hawajafika, usiwalazimishe kuokoka. Leave them, your friends. Unaweza kuwaambia badala ya kuokoka wanakuwekea nini? Mtego, wanakutafutia kuanguka. Ukidhani kwamba wataokoka, kumbe wanatafuta namna gani tuangushe huyu mtu, tumpoteze kwenye njia hii. Leave them, sio watu wanyenyekevu. Bila shaka naongea na watu mnaelewa nasema ni, si ndio? Si mnatembea mkiambia habari za Yesu hata shuleni. Anakuambia nini? Ukisikia anachokiongea unajua this is not humble. Muache, usimtafute. Siku akinyenyekea ataitafuta injili mwenyewe. Amen.
Na unajua Biblia inasema nini? Kuna siku watu watatafuta mpaka mauti iwaangukie, na mauti itasema hatuwezi kuua watu sahi, because time will be over na mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Acha, acha. Kuna muda utafika watu watawaza tufanye nini? Mauti tuangukie, maana wahubiri hawapo, Yesu ametoa kanisa. Mauti na ije, mauti nasema wakati wa kuua tumezuiliwa. Can you imagine? You want to die and death says hata kufa sikuui. You have to face it because sababu ulikataa injili. Na nikwambie vitu ambavyo hufanya watu wakatae injili ni kwa sababu unakula vizuri. Nisikilize, nataja mambo ambayo yanafanya watu tu waone kwamba hakuna haja ya kuokoka. Kula vizuri. 1. 2. Na chakula huwa kina mwisho wake. Na kuna wakati pia tumbo hukataa chakula, umeelewa? Digestion inakataa. Unaweka kinatoka, ukiingiza kinapitiza. So unajua kinapitia wapi? Kinaenda hivi. Sasa hakuna digestion na unaenda sasa nakwambia digestion yako haifanyiki. Vitu vya tumboni viliharibika. Yesu sasa. Nimezungumzia chakula. Number 2, watu kataa injili kwa sababu ya masomo. Wamesoma sana. They feel like Jesus is not for them. Number 3, maisha mazuri. Wanavaa, wanakunywa, wanastarehe. Wanaona hakuna haja ya Yesu. Yesu wa nini? Kama tunakula na kunywa, kuna haja ya Yesu? No. Sa vitu ambavyo hufanya watu wasinyenyekee kwenye injili ni vitu hivi: urembo na uzuri au utanashati. Huwa unafanya watu wasikubali injili, because after all huyu kijana akipita tu mawe tatu, kila msichana anafikiria angekuwa wa kwetu hapa. Kuna wasichana ni warembo tu, hatukatai. And then kwa sababu ya urembo hawezi kunyenyekea wakasikiliza injili. They feel like they are more beautiful than Jesus. We, haujakutana na warembo? Eh? Haujakutana na warembo? Yaani wasichana wamejinakshi, tafuta hivi samaki. Kama jipaka kamekaa kama, yaani kanajisikia I'm the only one in mawe tatu. Eh? Na ukimwambia habari za Yesu anajiangalia, anaona kwa urembo wangu sistahili kuambiwa kuokoka. Usihangaike nao, one day the shape will get lost. Usishangae siku moja hata ukipaka mafuta yashiki, watakuja kwa Yesu tu, or else jehanamu. Unakuta mtu amelala kitandani, ni mgonjwa, anasoma Bible mwanzo mpaka mwisho, amenyenyekezwa, ameambiwa ukiwa umesimama na kukaa ulikuwa usomi Biblia, soma umelala. Na anasema nileteni ile kubwa. Anasoma Kiingereza, anasoma mpaka lugha ya asili, mpaka na Kibukusu atasoma. Nataka kuelewa Biblia. Wakati alikuwa akitembea na urembo, anaona kama urembo unamzidi Mungu. Nakwambia hivyo, kutana na warembo hawasikilizi injili, waache, urembo utaisha tu. Biblia imesema injili au habari njema ni kwa wanyenyekevu, the humble, the meek. Na ndio naona hata hivyo watu wanaokuja kanisani kuokoka sio kujiunga na kanisa. Kujiunga na kanisa, hata matajiri wanajiunga na kanisa. Lakini habari ya kuokoka, watu wanaojiunga ni wale watu ambao maisha yako chini. Automatically wengi wanakuwa ni maisha yako chini. They feel their help is God. Wale walivyo na watu walio na vitu hawaoni haja ya Mungu, kwa sababu wanajua vitu ndio Mungu wao. Wana vitu, Mungu wa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na hata mimi unaweza ukaona mfano. Mimi naweza kusema nina kila kitu nahitaji. Shamba ipo, kusoma nimesoma, kula na kunywa na nafanya yote hayo yapo. Sasa ni nini kinanifanya niwe kwa Yesu? Nimenyenyekea, nimeitwa. Umenielewa vizuri? Hakuna kitu nimepungukiwa ili nije kwa Mungu. Ila nimekuja kwa sababu ameniita. He has called me. Hata mwanzoni mwa kuokoka kwangu, wakati nilikuwa naambiwa nina matatizo niombewe, nilikuwa sitaki. Nilikuwa nakataa kuombewa. Lakini kumbuka silali usiku, lakini sitaki kuombewa. I feel like niko sawa. Kwa hivyo ukiona watu wako katika hali ya dunia na wanaona hakuna haja ya kuokoka, kumfuata Yesu, jua ni wakati wa kiburi. Watu kuwa na vitu vya dunia kama magari, pesa, mali za hapa na pale ndogo ndogo, huwa inafanya watu waone hakuna haja ya Yesu, hakuna haja ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you will see them, utawaona. Na ndio maana kanisa huwa linaanza na watu wa chini, watu wa nini? Baadaye linaenda. Likishakuwa kubwa, watu wakubwa wanakuja. Hujanielewa nimesema nini? Na watu wakubwa hawaji kuokoka. Ndio wachungaji wanakosea pale, anampa mzee wa kanisa, kiongozi wa kanisa. Kumbe amekuja kujiunga, maana limekuwa kubwa sasa. Na hajaokoka, ana wake watatu, ana wake wanne, ana wasichana huko, ana kiongozi, kwa sababu hajui mchungaji kwamba hawa wamejiunga hawajaokoka. Na ndio kosa. Wakiwa hivi hakuna mtu anakuja wa aina hiyo. Kwa sababu injili ni kwa watu wanyenyekevu, wale walio chini kwanza waje. Na ndio taratibu wa Mungu. Ukiona mtu mkubwa amekuja hapa, atendewe muujiza usio wa kawaida, atakaa hapa. Lakini bila miracle haji. Ninakwambia ukweli. Umeelewa kweli? MCA aje, hii kanisa ndiye MCA anakuja hapa. Ufanye nini? Mbunge anakuja hapa? Never. Haitokei mpaka muujiza umemkuta kwenye anga zake. Akatafuta Mungu yuko hapa, akaja hapa. Lakini tukianza hivi tunaanza na watu wadogo, na hakuna shida, ndio utaratibu. Wanyenyekevu wa nchi, watu walio chini wanakuja kwanza. Watu ambao hawasikii kuwa handsome kwa Yesu, hawasikii kuwa beautiful kwa Yesu, hao ndio wanakuja the first class. Na wewe ukianza kujisikia tu handsome unahama. Hujanielewa ninasema nini? Ukishaanza kujisikia beautiful for Jesus and even for the pastors, unaondoka. Because hiyo injili haitakuweza. Hujanielewa nimesema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. But so long as hausikii kuwa beautiful, utakuwa hapa mtumishi wa Bwana. So long as hausikii kuwa handsome, hapa utakuwa. Once dunia inarudi, unaondoka. Because lazima unyenyekee. Na ndio maana kanisa linaanza na watu wasioelewa maisha ya dunia. Wako tu wanyenyekevu, wako low class, meek, humble. Na ukimwambia kitu anaweza akakusikiliza, maana naye anahitaji kutoka. Lakini wale wametoka kidunia, anafikiria unamwambia nini ambacho hajasikia. Umenielewa? Unamwambia nini ambacho yeye hajui. Nilienda chuo cha Dar es Salaam, Dar es Salaam University, UDSM, Dar es Salaam. Nikaalikwa kwenye chuo kikuu, nikaenda kuhubiri. Nilipokuwa nahubiri katika chuo kikuu, ilikuwa ni ibada, wanafunzi wamejaa. Namna walivyokuwa wananiangalia na kunisikiliza. Nilikuwa mdogo sana kipindi kile. Very small. Kama ni mdogo hivyo ujue nilikuwaje kipindi kile, kama Jody. Na wamesimama mbele ya watu wa university na degree zao, wengine wamekuja masters, wengine wanaendelea na PhD zao. They have come in the service.
Wakati huo Pastor Godfrey alikuwa amenifuata pia Dar es Salaam, tulikuwa na yeye, alikuwa amekuja huko. Kwa hivyo tuko na hubiri, walivyokuwa wananiangalia, yani hawasikilizi injili, the way they were looking at me. Na mimi ni mkorofi kweli. Nikawabadilikia. Nikawaambia namna mnavyoniangalia ni kama nyinyi ndio Mungu. Yaani mnavyoniangalia, yani utafikiri degree ndio Mungu. Nikanyorosha yote. Wakainama chini wote wakaanza kusikiliza sasa. Niliwataka. Kwa sababu wamekaa na degree kwenye ibada. Fikiria, wamekaa na PhD na masters kwenye ibada. Unahubiri, wao wanakupima kwenye degree. Of course walikuwa wajui na mimi nimesoma. Na sikuwaambia nimesoma. Waliniangalia size ya mwili na udogo wangu na Kiswahili changu. Kwa sababu kipindi nilikuwa sijui Kiswahili. Nilikuwa na Kiswahili cha Kenya, kuna Kiswahili cha Tanzania. So wakikusikiza anaelewa mara tatu tatu kwanza ndio aelewe umesema nini. So wanakupima Kiswahili, wanapima degree, wanapima na size ya mwili. Nasema sasa hii nini? Nikawaambia mnavyoniangalia ni kama nyinyi ndio Mungu. Kama mnafikiri degree ni kitu hapa. Yaani unafikiri degree ndio inafanya uniangalie unavyoniangalia bila kusikiza injili. Yaani wewe umeona degree ndio imekupeleka hapo ulipofika. Yaani una kiburi sana kwa sababu umesoma una degree. Nikamwambia mwache upumbavu, wakainama. Wakaanza na walikuwa wameweka miguu nne, wakaanza kushusha miguu, wakaanza kunyorosha miguu. Nikasema mtanyorosha yote. Nikasema wekeni miguu straight. Kwa sababu yani mtu anakusikiliza mpaka anafikiri wewe ni muombaomba. Unajua kuna watu wanadharau mpaka watumishi wa Mungu. Ukiona mtu anakuangalia vile, Biblia haijakuruhusu kumhubiri, imesema ondoka. Tafuta mtu ambaye hata kuangalia size ya mwili na macho na nini, atasikiliza neno la Mungu, yuko tayari kupokea. Huyo ndiye anaitwa mnyenyekevu wa nchi. Bwana asifiwe. Unamwambia mtu Jesus loves you, na yeye anapendwa na watu, anaona watu ni zaidi ya Yesu tena. Umenielewa nimesema nini? Mimi nishapendwa. Wasichana wako wamependwa na watu, na watu wenye pesa. So ukimwambia Jesus loves you, bado anakuangalia mara tatu. Ai, anapima Yesu na vitu vyake, anaona kwako viko sawa. Biblia imesema usimhubiri, go away. Kwa hivyo utapakwa mafuta lakini usimhubiri kila mtu, not everybody. Hata ukipewa nafasi shuleni, I'll come there. Usimame mbele ya wanafunzi, wakianza funga Biblia uende. Waambie hii damu nimewaachia. Nyinyi wajinga. Nimewaachia. I'm gone. Kuna mtu atakuja kuwahubiri na mtamuona kwa macho haya. Watapelekwa kwenye sekta maalum ya maisha, sekta. Watapelekwa kwenye mifumo. They will come for Jesus. Watakuja tu even before death. Kwa hivyo tunaruhusiwa kuhubiri watu, lakini watu wanyenyekevu. Hata kanisani, mtu ambaye hawezi kunisikiliza aondoke, kwa sababu yeye sio wa injili. Umenielewa vizuri? Kanisa lolote lile, huwezi kuwa mahali umsikilize huyo pastor alafu unasema ni kanisa letu. Toka hapo uende kwingine, mahali ambapo utasikiliza, maana injili ni kwa unyenyekevu. Na ili injili ikubariki lazima unyenyekee, uisikilize, uipokee. Umeelewa vizuri? Kuna wachungaji wao wanapambana na watu hawasikilizi, kesi kila siku. Umeelewa kweli? Alafu pastor anasema tu ni watu wa kanisa. Waambie jamani, kama hapa hamwezi kusikiliza, nendeni kwingine. Biblia imesema wanyenyekevu ndio watasikia injili. Kama hamwezi kunyenyekea hapa hapa wafai. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kichuo kingine Kigoma. In VETA Kigoma. Nimeingia, niko nahubiri. Wasichana wamekaa kule nyuma wa college wamekaa nyuma kule. Wanaongea, wanashikana huko, wanachati, wana simu zao. Na hapa mbele kuna wachache wanasikiliza. Wakule wako kwenye story zao na ndani ya ibada.
Sasa niulize, unafanya nini? Nikajaribu kuwaonya, hawasikii. Tena wanakuangalia hivi. Na ni ibada. Ai! Nikasema ni Kigoma kweli, ni Kigoma hii. Unajua sikumaliza ibada muda mrefu, ilibidi nipunguze punguze ninachokisema. Because hata kusikia hawasikii. Ukisema neno moja wanacheka kama makahaba kule nyuma. You wonder, hii ni ibada. Biblia haijakuruhusu kuendelea kuhubiri. Inakuruhusu kutoka, maana hawa sio wanyenyekevu. Watu wanyenyekevu wanasikiliza, wanapokea, wanatetemeka, wanaamini, wanaokolewa. Those are humble people. Lakini hawa ambao unamwambia kanisa, anakuangalia hicho kikanisa chenu, anasema hicho kikanisa chenu. Hey. We, kea, kuna haja ya kuendelea kumwambia? Kama kikanisa ni chenu, basi unamwambia nini? Achana huyo mtu. Ndio maana hapa tunakuwa makini kujua nani anaelekea tunakoenda. Kama mtu haelekei, hakuna haja kumfuatilia. Atakutukana na atakusema vibaya. Anaweza hata akasema wananitoa kwenye kanisa yetu. Unajua watu hawana unyenyekevu. Sasa yeye amekuja mwenyewe, amesikiliza, akaanza kusikiliza. Amekuja mara mbili tatu, alafu baadaye anakuambia, anaanza kusema huko wanatoa kwenye kanisa yetu. Unatakiwa ujue wanaohubiriwa ni watu wanyenyekevu tu. Mtu wa aina hiyo, stop, never follow that person. Kwa sababu haiko tayari. Na unajua injili ni upanga. Watu wakikataa injili alafu ukafunga Biblia ukaondoka, utaona kitakachotokea. Nimeona kwa maisha yangu. Hakuna mtu alipingana na injili, ufunge Biblia uondoke akawa salama. Na huwa haichukui muda mrefu, majibu ni hapo kwa hapo. Kwa hivyo usilazimisha watu. Watu wanyenyekevu ndio wanasikia nini? Injili. Alafu anasema the poor, maskini. Darasa la pili ni maskini, sawa? Unajua maskini ni nani? Ni mtu aliyepungukiwa. Kitu cha kwanza, kuna maskini wa roho. Heri wenye njaa na kiu ya haki, si ndio? Heri maskini, maana hao Niangalia. Maskini ametajwa kwenye Biblia. Imesema ni heri maskini? Wa? Maskini ataona Mungu. Tafuta imeandikwa wapi uniambie. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Blessed are the poor. Blessed are the poor in the spirit. Heri maskini wa roho. Si ndio? Maskini. Imeandikwa nini? Yes, heri maskini wa nini? Unaposikia maskini wa roho ni watu ambao wanasikia wamepungukiwa rohoni, wanatakiwa wajazwe. Pesa haiwezi kuwajaza, mali. Kwa hivyo maskini wa roho wanaweza kuwa hata matajiri pia, lakini roho zao ziko tayari kusikia neno la Mungu. Hao waambie neno la Mungu, wafundishe, wahubiri Injili. Unatafuta imeandikwa wapi? Ni sura ya ngapi? Ya 5 ya Mathayo. Matthew chapter 5, si ndio? Heri maskini wa roho. Kuna watu wana pesa na pesa zimeshindwa kuwatosheleza na wako empty, wanataka wajazwe. Hao watakusikiliza. Lakini kuna watu pia ni maskini, hawana pesa, hawana mali, lakini roho zao pia zimtaki Mungu. Na huyo ndio maskini wa mwisho kweli. Eti huna chochote na Mungu pia hautaki. Pole. Huna hata 200 ya Kenya, alafu na Mungu hutaki, si ukufe tu sasa. Hii ni mbaya sana. Yaani unakuwa maskini wa vitu alafu na Mungu hutaki. Hii ni mbaya sana. Mwambie jirani, hii ni mbaya kweli. Yaani hata 50 hakuna ya kununua njugu. Alafu na Yesu hutaki. Ukivaa nguo tochi nyuma. Alafu na Yesu pia hutaki. Unataka nini? Unajua kuna maisha mengine yanakufanya na wewe ujue unatakiwa umtafute Mungu.
Yaani hata vitu vya mwili huna na rohoni hutaki habari ya Mungu. Utaishi wapi wewe? Very bad. Kwa hiyo wanasema maskini wa nchi ndio watapokea injili. Maskini wa kwanza ni maskini wa roho. Wana vitu vya dunia hii, lakini mioyo yao inasikia hatujatosheka, hatuna amani, hatuna furaha. Tunataka furaha isiyonunuliwa kwa pesa. Tunataka amani ambayo hata nipa mtu, amani ya Mungu mwenyewe. Hawa wakija kwa Mungu wanapokea injili, wanajazwa. Na ukipita kwenye miji ukasikia watu wa aina hiyo, ukiwahubiri wanakubali na wanaokoka. Because they feel hawajajaa, wako empty. Kuna watu pia wana mali, wametembeza watoto hospitali zote, hakuna matibabu. Wanaambiwa hatuoni ugonjwa. Leo unafika mahali wanasema lakini hakuna Mungu mbinguni. Wanakaa wanajadiliana huko ndani, tutafute mahali kuna Mungu. Wakiingia hapa muujiza ukafanyika, wanabaki kwa Yesu milele, because their hearts walikuwa wanataka Mungu. Lakini kuna watu wana mali lakini Mungu hawamtaki. Roho zao zimejaa, zimejaa mali, zimejaa pesa. Hata nikiangalia mawe tatu, watu ambao wanasema kanisa linawapigia kelele, hata hawana kitu. Kwani kuna vitu hapa? Kuna mali hapa, unazungumzia mali hapa, mali gani? Lakini unakuta mtu kwa hilo tu, hiyo tu kidogo, hilo kanisa kelele. Mungu wangu, ungekuwa na vitu, si ungenyonga watu mchana? Sometimes mnasema vitu mpaka nawashtukia. Vitu, wewe unasema una vitu, vitu gani? Mawe tatu hapa kuna utajiri. Nani tajiri hapa? Mawe tatu. Wewe umeshaona utajiri kweli? Umeshaona watu matajiri? Wewe unawasikia tu watu matajiri, hujaona matajiri. Usifanye nikakwambia mambo ya matajiri. Watu wana vitu. Mtu ana ng'ombe mbili, wewe ni tajiri wewe? Kuna mzee mmoja kule Nyakitono kule wapi? Uliposomea primary kule unaitwaje? Nata. Ana ng'ombe, ukisimama hivi huwezi kuona mwisho wake. Ukisimama hivi ng'ombe huoni, ng'ombe zimejaa, utafikiri ni kumbi kumbi. Yaani ukisimama hivi huoni mwisho, ukisimama hivi. Akwambia ndio uchunge, si unaanzia wapi kuchunga hizi ng'ombe? At least unaweza kuanza kuongelea utajiri sasa. Akiuza tu, yani hata sio anauzaji, yani ni ng'ombe akipakia kwenye lori unafikiri zinaongezeka hapa. Sasa wewe unahangaisha watu. Tatizo ni roho yako haina umaskini. Umaskini wa roho ukiingia utaokoka. You will feel hivi vitu havitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maskini wa kwanza ni maskini wa roho ambao wanaweza kuwa na vitu, wanaweza kuwa wako handsome. Hujaona mtu yuko handsome, ni mzuri, but anasema I have come to get saved. Nimekuja. Usiku ukiona hivyo ujue dunia inaelekea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ujue tunaelekea mbinguni sasa hivi sasa. Sasa hivi tunaelekea mbinguni. Ukiona wasichana warembo wale wanajiita warembo wa mawe tatu. They feel like sasa twende tuokoke. Sio tutege watu pastors tuangushe. Twende sasa tuokoke sasa. Ujue sasa ndio mahali. Sasa mimi naangalia hata wale wanapingana na Injili, I wonder. Hata hakuna kitu walichonacho. Shape ulinyimwa. Sura ulinyimwa. Ni kama unaenda kuma unarudi. Ai, na bado Yesu hataki. Ukivaa ndio wasichana hao. Ukivaa suruali unafikiri fimbo za kutwangia mahindi. Alafu bado na Yesu unakataa. Hata kwenye beautiful hayupo. Kwenye handsome hakuna. Utakapona wale beautiful queens of the land wanakuja wanasema we have come to surrender to Jesus. Basi mjue mbingu karibu tunaingia wote, tunaenda saa hii. Umenielewa kweli? Inazungumzia the poor, eh? Anasikia pamoja na urembo, I'm very poor.
Pamoja na huu handsome, I'm very poor. Mimi ni maskini wa mwisho wa kutupa. Pamoja na kwamba nina pesa na miliki. Kuna mwanaume mmoja nikutana naye, naye anasema sitaki kusikia mwanamke wangu anaenda kanisani. Nikamwangalia kanyumba ke mpaka nataka kucheka. Yaani unajua hutaki kucheka lakini inabidi utafute kucheka na pia. Nikimwangalia alivyokaa, nikiangalia anayesema hataki akanyage kanisani, nikiangalia watoto we, nikiangalia mpaka nataka kulia. Au hivi vitu vidogo hivi ndio unasema don't touch in church, msikanyage kanisani. Nikasema oh, umaskini umekosa. Hauna umaskini. Siku umaskini ukija utakuja na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata Mungu akitaka watu waokoke anaachilia umaskini wa roho. Wanakula hawashibi. Ushaikula alafu haushibi. Dalili kwamba hakuna Mungu ndani yako. Haya, najua mmeelewa nimesema nini. Hawajawahi kuwekea hapo ugali mkubwa umemaliza lakini bado hujashiba. Dalili kwamba roho yako ina shida. Ni kweli ukianza kusikia wa ushibi, nenda mtafute Mungu, uko empty. Yes. Ukifunga alafu ukafungua ukala mandazi 40, roho yako bado ina shida. Because kawaida ukifika 7, 6 tumbo lina bali na moyo unasema Yesu umeshiba. Ukiona unaendelea next utatapika sana. That means roho ina shida. Na ndio maana ukitaka kujua umeanza kuharibika, unasikia njaa sana. Dalili kwamba kiroho kimeharibika. Unasikia kula sana, physical kula sana. Ukisikia kufunga kama unasema tungeahirisha mpaka next year ili tuendelee. Wangapi mnafunga na kuomba? Haya. Nataka nikwambie kitu kuhusu maskini. Na pia wakati mwingine Mungu anaruhusu watu wasiwe na vitu kabisa ili wadhani wakienda kwa Mungu atapata, na ndio njia ya Mungu kuwapata. Haujanielewa. Nani ashatumia ndoano? Ndoano. Mnajua ndoano? Ushawahi kutumia ndoano? Ulikuwa unavua nini? Mudfish, ile samaki inachezanga hivi kama nini? Unafanyaje? Samaki inajua ni chakula. Kwa hivyo alafu unaitoa. Sasa Mungu naye huwa anaachilia watu kuwa maskini wa vitu. They have nothing. Na sasa shida inakuja hapa. Akuachie usiwe na kila kitu, alafu pia umkatae yeye na usiende kwa Mungu. Maisha yako yote hujawahi kula hata mkate. Hujawahi kupika hata nyama. Hujawahi kuvaa vizuri. Unanielewa kweli? Hujawahi kuvaa viatu. Unatembeanga na slippers mpaka Yesu arudi. Na pamoja na hayo umkatae Mungu. Hiyo ni ngumu sana hiyo. So wakati mwingine Mungu anaruhusu watu wasiwe na chochote until they feel twende kanisani tuombewe mambo yakae vizuri. Kumbe ndio njia ya Mungu kuwapata, maana familia yao yote walikuwa maskini na hakuna mtu alienda kwa Mungu. Umaskini wao walizikwa nao. Kwa hivyo Mungu anaruhusu wao watu wawe poor, wasiwe na vitu ili waje kwake. Itakuwa ni ajabu uwe maskini wa vitu na kwa Mungu umekataa pia. Because mnajua, si ndio? Mtu akiwa hana vitu anatafuta kupata. Akitafuta kwa watu akishindwa ataenda kwa Mungu. Akifanya vibarua akidhulumiwa ataona hakuna haja kwa vibarua, twende kwa Mungu tusikie kuna nini. Maskini wataipokea injili. That's why wanaopokea injili wengi ni maskini. Poor people. Majority watu wanaokolewa ni poor. Hata sadaka hana. Ai ai ai, hamjanielewa nimesema nini. Fungu la 10 hana. Unasikia bishop anakuambia tuma haraka fungu la 10 huko. Wakati hata kanisa hilo hakuna fungu la 10. Because watu waliokoka kwenye hiyo village ni wale hawana chochote.
Wale wana vitu hawaendi kanisani. Ai, mmeelewa nimesema nini? Poor of the earth. Na ndio maana ni lazima watumishi wa Mungu wajue kulea kanisa ambalo linaanza, kwa sababu wanakuja watu poor, si ndio? Hawana chochote. Na hao ndio Mungu huwa anabariki, wanakuwa navyo ili ufalme wa Mungu uendelee. Haujanielewa nimesema nini? Wale wanakuja na vitu ni wagumu kutoa mpaka wamekutana na Mungu kwa namna yake. Lakini wale ambao, sikiliza vizuri na ndio uelewe injili ilivyo, wanakuja wakiwa poor. Mchungaji mkubwa duniani ambaye alikuwa na kanisa kubwa sana duniani China, Yonggi Cho. Ndio jina lake nimesema. Aliletewa watu waliookoka, watu wameokoka kanisani kwake. Wakati wanaanza walikuwa watu poorest in China. Na unajua China ni watu wa pesa. Na Mungu akamwambia hili ndio kanisa litakalo kuja kuwa kubwa duniani. Akamwambia Mungu, mbona watu hawa wamekuja hata ukienda kwenye kikapu cha sadaka hakuna chochote. Mungu akamwambia hawa ndio nitabariki, wafundishe namna ya kumtolea Mungu, wafundishe namna, kwa sababu wale wa nje ukiwafundisha namna ya kumtolea Mungu na wamekuja na vitu, wanajua pasa anataka pesa. Lakini wale wanakuja hawana vitu, ukiwafundisha wanajua pasa hataki pesa kwa sababu hawana vitu. Haujanielewa nimesema nini? Ndivyo ilivyo, watu wakija hapa na style zao waanze kusema tunanunua speaker, wanaanza kuhama wote. Lakini wakija wasema tu Yesu ni Mungu, usiongele, wanasema sawa, kuna Mungu. Na wale ambao hawana vitu wakija wakisema, ukiwaambia tuombe na Mungu akikujalia, wanaona ni mahali salama, maana na wao watainuka kwa namna hiyo. Umenielewa? Mungu akamwambia hili kanisa litakuwa na matajiri, mabilionea wa China. Akamwangalia Mungu akauliza, wewe Mungu unasemaje? Hawa watu ndio billionaires wa China. Hao ndio trillionaires. Akaanza kuwafundisha, wakawa na bidii, mwenye kutoa kidogo, mwenye kuomba, mwenye kufunga. Unajua ndio mbinu wanazitumia, maana mwenye pesa hawafungi. Hapa amekaa uji umejaa kwenye thermos, anasubiri tu akaenda apige uji, mayai 6, asamaki mkubwa. Yaani yuko hapa ameshapanga chakula mezani. Ai, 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 ai. Yes, ni ukweli. Anajua, yani hapo anapaka Blue Band, wewe unahubiri, anapaka Blue Band, anapaka. Wewe kuna Blue Band nyumbani sasa hivi? Hata Blue Band hakuna, unafikiria Blue Band ya nini? Sasa unaniambia. Kea. Wewe unanielewa kweli? Yaani ndio kanisa huwa linaanza hivyo. Kwa hivyo lazima uchekwe, watu waseme hiyo kanisa halitaendelea hivyo hivyo. Sasa akaambiwa hao watu wafundishe, wawe na bidii, waombe, wajifunze kutoa kile walichonacho. Wengine wakaanza. Ghafla Mungu pole pole Mungu akaanza. Pole pole pole. Alikuja kushangaa siku moja anasema tujenge kanisa. Watu wa kanisani ndio walitoa pesa tu. Na hao sio wale waliotoka nje, waliokuwepo wakiwa maskini ndio walianza. Alikuja kuwa na kanisa kubwa China. Biggest church in China and the world. Mega, wanasema mega churches. Pastor akisimama hapa kama kwa Ramtai kule mwisho ndio gorofa inaishia. Yaani wanamuona kama ball, kama mpira. Hiyo ni ibada ya watu. Yaani unamwangalia pastor utafikiri ni mpira, sio mtu. Kadogo. Yaani amesimama kule. Inabidi wewe upewe screen maana huwezi kumuona. Ndio anakumbuka maneno Mungu aliyomwambia, hawa ndio watakuwa billionaires. Poor people ndio wanapokea injili. Watu ambao wanajiona wana vitu hawezi kuja kanisani nikiwa katika hali hiyo. Ukisema unasafiri unajua tutakataka tumpe pesa. Yaani ndio inakuwa hivyo, huwa iko hivyo. So anaanza na poor people. Na hao ndio wanainua alafu injili iende. Wale wa kule nawaambia uzeni mlivyo navyo. Yesu alimwambia ni tajiri, uza vyote ulivyo navyo wape maskini. Sio ulete kanisani, wape maskini huko. Maana hiyo ya kwako sitaki. Nataka uanze huko. Ukishakuwa poor uje hapa. Hujanielewa nini maana yake.
Ukishakuwa poor, umeuza kila kitu, umepelekea maskini, uje ukiwa poor, alafu ndio nikuinue mimi. That is the protocol of God. Kwa sababu vitu vyako utaanza kujitamba tamba na kusema nimekuja nimeleta speaker. Nimekuja nimefanya hivi. Hili kanisa sisi ndio tulianza. Hujasikia watu wakisema huku sisi ndio tulianza hili kanisa. Pastor hawezi kuongea. Yes, ni kweli. Wakati ulianza nao wakiwa na vitu na wameleta, so wanaanza kusumbua tena. Ndio maana hapa mtu akija akisema ameleta, ameleta nini? Hakuna kitu ameleta. So usinisumbue. Utaki nyorosha njia. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amen. Yes. Kwa hivyo nisikilize, anaanza na watu huwa huu ujumbe ungeuelewa, you should know I'm supposed to be the billionaire. Mimi ndio natakiwa niwe na pesa sasa, injili ipelekwe. Anibariki mimi John. Baadaye tukisema tunataka speaker za mkutano, mimi naenda kununua zote. Mimi niliyekuwa ndani sio nje. Because wale nje paka wanakuja wanauliza na nyinyi mmetoa nini? Hata ukiwaambia harambee, wanakuja bure, wanauliza na nyinyi mna nini? You have nothing. Wanasema nao hawatoi because hawana Mungu na hawaji kwa ajili ya Mungu, wanakuja kwenye mashindano ya kutoa. Poor. Kwa hiyo injili inaanza na watu very poor. Hata wanawake waliomhudumia Yesu hawakuwa na mali nyingi, vitu vidogo vidogo. Akitaka maji wanaleta uji, ndio vitu walikuwa wanakunywa Yesu. Wakina Lazaro kulikuwa na mali eh? Ni ugali na mrenda, hakuna nyama. Na ndio walimlisha Yesu. Kina Mary Magdalene, mtu ana mapepo 7, waliuza kila kitu kwa sababu ya mapepo yake. So alipotolewa mapepo wakabaki square one, na kilichopo kidogo ndio walimpelekea Yesu wamsupport ahubiri. Of course wakati wa kuhitajika gari, so ilihitajika chakula. Akisikia njaa kama mtu wampelekee nini chakula. Kwa hivyo mazingira yao yalikuwa poor women of Jerusalem, sio rich women. Na ndio unaona mtu aliyetoa kaburi Yesu azikwe, yeye ndiye alikuwa tajiri. Na alikuwa ameshaandaa mpaka kaburi lake. Wamaskini walikuwa hawana muda wa kuchimba mawe watengeneze kaburi lao, lakini yeye alikuwa tajiri mpaka ameshaandaa na kaburi la kuzikwa. Aliposikia Yesu anasumbuka na anateswa, akapita pita huko, na kaburi langu atazikwa Bwana. Hawajasema akaamini Yesu ni Bwana aokolewe. Haujaelewa nimesema nini? It was hidden. Wale walikuja kama yule mwanamke aliyeteswa na mambo ya ukahaba, alikuwa na mafuta aliyetunza kwa siku nyingi, maana yake hakuwa tajiri. Yale mafuta ndiyo alitunza, ndio ilikuwa hazina yake yote. Akamwaga miguuni pa Yesu, akaandaa maziko yake. Huyo aliandaliwa kwa ajili ya ufalme. Na Yesu akasema atakumbuka siku zote, maana yake aliingia. Haujaelewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza akiwa maskini, usiogope. Wanaanza wakiwa hawana account za pesa. Usinielewe vibaya, that is what God does. Na hawa hawa unawaona hapa ndio watakuja kuambia mama, hii ghorofa mmejenga, expand. Hawa unisikize vizuri, hawa kina John unaona hawa akina Keao ndio watakuja waseme niko sasa hivi New York. Ungesema amen kubwa ile. Niko New York sasa hivi. Na nilisikia mnataka kuexpand uwanja wa kanisa. Okay, ni shilingi ngapi? Unamwambia tunapata point kama 6 hivi, tunataka tuongeze. Ni hii ukiongeza 5 mara ngapi? Asema hiyo pesa kwanza hiyo acheni. Nitatoa mimi ya eka moja. Haya. Na wakati yuko hapa wewe unafikiri hakuna mtu. Kumbe Mungu analeta hawa ndio waandae. Sasa ukikataa hawa Mungu hawezi kukupa watu tena. Uelewe. Nikiwakataa ninyi nikasema nitafute watu wengine bora kuliko ninyi, imekwisha habari. Mungu anasema I cannot give you people. These are my people. Hawa ndio kina hawa Melchizedek, hawa ndio pastors. Hawa ndio pastors John. Ndio wanakuja. Nikisafiri nitakuwa na wachia wahubiri pamoja na mama. They are the ones hawa. Na hawa ndio Mungu atawapa pesa.
Ili walete hii kazi ifanyike. Wale wa nje wakija na competition wanakuta kazi imeshaendelea. Hakuna competition hapo. Poor people ndio wanaanza kupeleka injili. Na wengine wanakuwa hawana pesa, wanalia usiku na mchana. They cry, Bwana fungua mlango. Wale wenye pesa wanakuja wanasema tuone nani atatoa. Ai, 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 ai. Wanaotoka nje. Lakini wale walio ndani, they have God, they feel the kingdom, they are in the kingdom. Wako ndani, wanawaza kama ufalme, wanaomba kama ufalme. Yaani ufalme ni wao. Na mawazo yao ni ufalme. So tuwa develop hawa watoto, hawa ndio kanisa. Siku ukija baada ya 10 years usiwaone hapa, ujue tuliharibu sisi. Hawa watu ndio kanisa hilo ambalo baadaye wanakuja wanasalimia, wanasema I was here, we are the pioneers of the church. Tulikuwa hatuna chochote, lakini Bwana ametuinua. Mimi nimekuja ninunue viti 600 because kanisa linatoka hapa mpaka Soisambu. Hujaelewa nimesema nini? Because mimi am young, bado safari inaendelea. Ninatarajia kuwa na maelfu ya watu. I'm young. Unanielewa? Ndio nifike 60 lazima ina watu zaidi ya sijui ni ngapi, sijui milioni ngapi, sijui, sijaelewa mpaka hapo. Because I'm young. Na kea miaka hiyo utakuwa lazima umefika mahali bana. Bwana Yesu asifiwe. Johnny, wakati utakuwa unakuja usimamisha gari hapo nje, unasimamisha hapo. Na sio hapa kule. Hujasema ameni vizuri. Ndio nakuja nayo zzz. Unafika. Nasema haleluya. Sisi ndio tulikuwa hapa watoto wadogo. Sasa Bwana ametuinua. Kuanzia leo hii kanisa tunanunua basi. Yaani mtu anaenda ananunua basi yeye analeta. Because alikuwa hapa. Hata wale wanatoka nje na mashindano walikuwa ndani wakainuliwa na Mungu. Na ni vizuri uje ukiwa hauna. So that, na ndio maana hata sisi Mungu anaturaise wakati hatuna kitu. Tunaanzia huko ambapo hakuna kitu, you go. Nilienda Tanzania sikuwa na kitu. Nimetoka nikiwa na kitu cha kutoka nacho. But nilipoenda nothing. Ilikuwa mimi na Yesu na mbinguni. Umeelewa? Mimi na Yesu na mbinguni. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Mimi na Yesu na heaven. Nothing on earth. Lakini nimeacha huko plots ndio zinatusaidia kuanza kazi huko. Unanielewa kweli? Na kwa sababu nimetravel na Mungu ameniinua, nimepata plots. Unaelewa ninachokisema? Yaani hapa amenileta kwa sababu nilianzia huku, na amenileta nikiwa na vitu ili nianze kwa vitu sasa. Lakini ningekuwa ndio naanza wokovu, ningeanza zero pia. Why? Ndio Mungu anafanya hivyo. So na nyinyi pia mnasimamishwa kwenye imani because the poor always remember. Matajiri wao hawakumbuki. Maskini wao wanakumbuka. Nakumbuka tukiwa tunakunywa uji hauna sukari. Nakumbuka hilo kanisa tulipoingia, hata pastor alikuwa na mic. Alikuwa anaongea anafanya chiki chiki chiki. They feel it. Walianza pamoja na mimi. Alafu ni watu wanyenyekevu, hawana kiburi. Ukiwaambia kitu wanasikia. The poor of the earth. Usitake kanisa lianze na matajiri. Hawa ndio watu wa Mungu hawa. Sawa? Hata wakija watu wenye pesa, wanatakiwa wakae chini, hawa ndio wahubiri. These are the preachers. Wawaambie Yesu anaweza. Anawezaje? Waulize maswali, waulize. Ndiye Mungu. Ni Mungu namna gani? Prove it. Prove it. Mtoto wako ana shida gani? Mtoto wangu ana kibiongo, amefura imekaa hivi. Mlete Jumapili. Anayeongea hana vitu, ana Mungu. Akishaweka mkono mpa ikapotea. Anauliza, unaendelea na masomo sasa? Niko university sasa. Tunaendelea kulipa karo pole pole sana. Okay. Nimeona nitoe sadaka. Nalipa last year yote. Ndio Mungu anafanya kazi namna hiyo. So that warudi kwa Mungu na vitu vyao. Maana vitu vimewatesa sana. Hivi umenielewa kweli? Kwa hivyo usitaki kanisa liwe na matajiri, watu wenye uwezo. Me, I respect these young men. Nafurahia kuona hawa watu. I just feel this is the church. Na kamwe siko tayari kupoteza mtu yeyote. Usikilize.
Nimekushika shati hivi, hakuna kwenda mahali. Mimi na wewe mpaka mbinguni. Umesikia? Nimeshika hapa. Hakuna kutoka, mimi na wewe mpaka mbinguni, mpaka siku ya mwisho mbinguni. Tulia. Twende, twende. Tunaingia hivi. Chekea, umesikia? First born. Hakuna kuacha first born huwa hakufi. Tunaenda naye mpaka siku ya mwisho. Hakuna oh nimefika hapa niende duniani. Duniani wafanya nini? Tunaenda. Hata uko na ndevu, ndevu na Yesu. Tunaenda hivyo paka. Yaani hawa ndio watu mtakuwa wakisimama wanasema Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kwenye rent house. Unajua hawa watu ukikosa hawa watu, how will you give a testimony? Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunapiga picha wote hapa. Sawa? How will you give a testimony? Hakuna mtu ambaye alikuwepo mwanzoni. That's why hata tukiwa na viatu huwa hatutupi vyote. Unaviacha vingine vibaki ushuhuda kwamba nilikuwa na kiatu kinacheka kinaelekea huko. Poor people are the ones who receive the gospel. Nisikilize, namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni makosa na kuanza kuangalia kikapu cha sadaka ukasema na hawa yani hawa hata kuna kitu wametoa kanisa hili sijui nini. Wewe hujaitwa na Mungu, wewe sio mtumishi wa Mungu, achana na watu. This is the group. Huyu angel wakati huo mimi nafika 60 atakuwa ngapi? Sijui atakuwa kina Abigail. Na Abigail watakuwa kina nani? Kama kweli wamebaki kwenye imani watakuwa kina nani hao? Ndio walimu wakuu. Head teachers, head mistresses hawa. Ndio ministers katika taifa la Kenya. So they come. Wanakaa. So tumekuja kusalimia nyumbani. Kanisani, sio nyumbani kule. Kanisani. Hapa ni nyumbani tumekuja. John ametokea, yule ametokea, Kea ametoka New York, yule ametoka New Jersey, huyu ametoka wapi kule? Chicago. They have come. Tunakuja kusalimia. Na watu wakija kusalimia nyumbani, watu waliokoka wasalimie mikono mitupu, they come, wamepack. Na nasema mimi nilisikia mwende ninunue basi mbili za kanisa. Na wewe mimi nimenunua. Na watu when you remember them, they had nothing, nothing. Ndio Mungu anafanya kazi with the poor. Wale wana vitu wanawaambianga wauze wabaki kwanza. Na ndio hata watu wakija kanisani when they have money, utasikia Mungu amemwambia. Na asiposikiza sauti anaacha imani. Utasikiza Mungu amemwambia nenda toe cement 100. Anawaza akichenga tu nje ya mstari. Anaanza kujipimanisha na sauti ya Mungu. Wakati Mungu amekumtia adabu, ampunguze kwanza huyo. Hawa hawaambiwi kitu, anaomba, anaambiwa to pray. Omba. Mimi ni Mungu, nitawapa. Nitawapa namna gani? Yeye anajua. Hawalazimishi wafanye kazi ili walete. No. Anadili nao kama watoto msingi. They are poor. Alafu baadaye akiwabariki, they don't discuss. They come direct to do it. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda wewe utumiwe na Mungu kufanya kazi? Believe it. Wewe ndio Mungu amekuleta. Sawa? Mimi nimekuwa kwenye injili, nimezoea, nimeona uzoefu fulani. Watu wanafikiri watu wakitoka nje na kuja na pesa, hao ndio kanisa la Mungu. Si kweli. Amen. Nataka ifike mahali I do believe na ninaona huyu ni Melkizedek, si ndio? Sasa hivi amemaliza university, amepata kazi serikalini, kazi kubwa, maybe ni surgeon, maybe huyo ni minister of finance. Nazungumzia yule mwingine Eh?
Kuwa na jeshi.
Mkuu wa jeshi, General Commander katika jeshi la Kenya. Ay, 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 usikie hiyo. Alafu wote wanatoka hapa. Can you imagine kanisa linakuwaje wakija? Ni shangwe. Huyo anasema tu wanakaa wote, asina wasemi pastor kikao sio cha kwako, sisi tunaenda kaa watatu. Tutamalizana na imam. Hao wengine waambie waende nyumbani, tutakwambia kinachoendelea. That is a church. Kuna kanisa moja liko Tarime, pastor mmoja yuko Tarime. Akisema kitu mpaka anazuia wengine, haya hawa wamebaki, mtatoa siku nyingine. Yaani kila kitu kimeisha. Speaker ngapi? 15 wananunua mara moja kwenye ibada moja. That is a church. Na walianza poor, nobody was working. Wakibaki kwenye imani, hawa ndio billionaires ambao Mungu atawatumia. Unajua ufalme wa Mungu katika nyakati za mwisho sio wa kuombaomba pesa. Unisikize vizuri. Sio wa kwenda kupeleka proforma mtaani mawe tatu tununue uwanja. Hiyo imani ilishanga zamani.
Yaani ufalme wa Mungu sasa hivi hauko hivyo. Ukienda na hiyo njia utatukana, utachekwa, nobody will, hata watu walishatoka huko. Wanaoendelea ni wale waliozoea. So anainua hawa at least baadaye injili iende. The poor. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho anasema afflicted. Afflicted ni watu walioteswa. Kuna watu wameteswa na nguvu za nini? Za giza. Unajua mtu akiteswa na shetani vizuri, vizuri, ukimwambia habari za Yesu ananyoroka tu. Anasema nikiendelea kwako nakufa kesho. So let me come back to Jesus today. Sasa nisikilize, shetani pia ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Umeelewa nimesema nini? Shetani pia ni mtumishi wa nani? Kwa nini ni mtumishi wa Mungu? Huwa anakanyaga watu na waumiza. Alafu akiwaumiza wanatafuta Mungu yuko wapi? Alafu wanaenda. So kuna magonjwa mengine shetani anawaingizia watu ili wajue Mungu yupo. Ikiwemo HIV, kaswende, kisonono, ili watenda zinaa wote wageuke siku ya mwisho. Saratani, magonjwa yasiyotibika, si ndio? Tuberculosis. Anaachilia magonjwa haya yanawatesa watu. Na kuna watu wakishaona hivyo, they only know hakuna dokta wa aina hiyo, twende kwa Yesu. And that's why anawapata kwa namna hiyo. Kwa hivyo kuna watu wako afflicted, unasikia, wameteswa na shetani na magonjwa, afya mbaya, wameteswa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mama ana watoto wengi, ametorokwa na mme, hakuna chakula, hakuna chochote, hakuna maisha. Anaamua acha niende kanisani, sio nipate msaada, Mungu anifariji. Akija Mungu anamfariji, anabaki. Kwa hivyo afflictions zinatumika kama njia ya kuokoa watu, mateso. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimeingia Tanzania mwanzoni mwanzoni, wanaletea msichana size hii, lakini huyu ni mdogo, huyu kama Wanjohi ni mkubwa. Katikati ya huyu, yani sijui niseme nani. Alikuwa na kifafa kama huu kijana, kama alikuwa ni msichana lakini size hizi. Alikuwa na kifafa, alikuwa anaanguka. Na hawa watu sio waamini Mungu, ni watu ambao wanaamini hakuna Mungu, wanaishi tu kwa kuishi. Yaani ukinielewa hivyo, yani maana yake hata Mungu hawatambui kama yupo. So wakasikia kuna mtumishi wa Mungu ametoka Kenya, amekuja hapa mpakani hapa na ana mambo mazuri Mungu anamtumia. Okay, walimleta siku moja kanisani. Walipomleta nikamwambia muacheni tumalize ibada, tutaongea naye ili nijue shida ni nini. Kifafa kikimshika anatupa kwenye moto, kinamtupa wapi? Kwa hivyo alikuwa ni hatari sana. Akianza kuanguka hakuna mtu atajiumiza. Kwa hivyo siku hiyo nimemaliza ibada wakamleta. Nazungumzia afflictions, mateso. Yanaweza kufanya wazazi wamjue Mungu. Mtoto anateswa ili wazazi, na watu wengi hawajui. Mtoto kama anateswa, Mungu anatafuta wazazi. Unisikilize vizuri. Na mzazi kama anateswa, Mungu anatafuta watoto. Kwa hivyo watu hawajawahi kujua programu ya Mungu duniani. Huwa wanaona kama anateswa, Mungu anatafuta aende hospitali. Mungu anatafuta hospitali. Every time there is a suffering, afflictions kwa wanadamu, ni gap ya kumtafuta Mungu. Mtu anapomzaa mtoto ambaye hayuko vizuri, kiwete au nini, reason iliyoko nyuma ni utukufu wa Mungu udhihirike. Na utadhihirika namna gani? Wazazi waende kwa Mungu. Aponywe asiponywe, yoyote ile, Mungu atukuzwe. Sasa alipokuja, nimemaliza ibada, nikamwambia akae hapa, akakaa. Nilipomwekea mkono, yani nilipomwekea mkono kuomba, alilala ghafla, usingizi kubwa sana. Yaani kama amepotea, amelala kabisa. Yaani ameweka mkono kuomba dakika 2, akapotea akalala. Nikamwambia mwacheni, akiamka atakuwa mzima. Hizo ni njia za Mungu hizo. Hata operation haifanyiki mtu akiwa anaona. Hamjaelewa nimesemaje.
Kuna aina ya magonjwa huwezi kupona na Mungu huku unaangalia hivi. Unapotea. Muulize mwenzako unakuwa umeenda wapi? Atakujibu baadaye. Yaani unapotea kama kuna mahali umeenda kulala. Kumbe unakuwa kwenye operation, malaika wanafanya kazi yao. Roho Mtakatifu unashonwa kiroho. Unatengenezwa spirit, soul and body, na mpaka ulale. Kwa hivyo alipokuwa amelala kidogo kalala, alafu baadaye akashtuka akaamka. Nikamuuliza unajisikiaje? Najisikia vizuri sana. Vizuri sana. Okay, sawa. Nikamwambia mpelekeni wazazi wake, mwambie hata umwa tena, amepona kwa jina la Yesu. Akaenda. Siku zimeisha miezi. Nikauliza Linet, yuko mpakani kule, jirani yao. Vipi ile msichana? Okay, hakuja kanisani kuendelea kumwabudu Mungu. Unajua wazazi ndio walikuwa wanatafutwa ila hawakujua. Na hii iliwekwa ili waje. Unielewe ninachokizungumzia. Kuna points zinawekwa ili mtu aende au watu waende. Aidha ni mwenyewe au watu wengine. Sasa hapa walikuwa ni watu wengine wanatafuta. Lakini hawakuelewa tafasiri. Nikamwambia msichana anaendeleaje? Ah, ni mzuri, anaendelea shule na kifafa kiliisha. Hivyo vitu vinatokea ili Mungu ajipatie watu, lakini watu wao wanasahau tu na wanakosa kuelekea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wenda wazimu wote wanawaona mawe tatu. Inatakiwa Mungu awaponye ili watu wengine waje kwa Mungu. That is it. Hatuwezi kwenda kuponya wenda wazimu Eldoret na hapa hakuna mtu amepona. Watu hapa wanarudi namna gani? So Mungu anaweka kila station watu wa kugeuza wengine. Vichaa, Wanalala wakiongea, wanatembea na kuzunguka, hivyo vitu vyote. Kuna mtu mmoja aliletwa kwa Moses Kulola, Dr. Moses Kulola, alikuwa Tanzania, marehemu sasa. Alikuwa mwenda wazimu aliyetisha sana. Mwenda wazimu. Inaitwa afflictions. Yaani mpaka unajiuliza mpaka amefika huu mwenda wazimu ana nini? Alikuwa kama yule kwenye makaburi kwa Yesu, wakati wa Yesu alikuwa na nyororo anakata minyororo. Yaani anafungwa na nyororo anakata tu, akifanya hivi nyororo zinakatika. Umeshaona mtu wa aina hiyo? Biblia inasema alikuwa akata nyororo kwa mikono yake. Yaani akifanya nding, minyororo inakatika. Ile wanafungia trap. Ushaona mapepo ya aina hiyo? Yaani mtu ana pepo, nguvu za giza, kiwango akifanya ni kama nyuzi na ni minyororo. Au ni watu wako afflicted. Sasa nisikilize. Mungu anasema amekupaka mafuta ili uwapelekee injili watu ambao wameteswa. Na akikupaka mafuta ukipelekea watu wa aina hiyo, manake you have to pray for wenda wazimu. Wafunguliwe, waache uenda wazimu wao. It is beautiful. Hiyo ni nzuri kwa injili. I support that. It's beautiful. Wamepeleka kwa basari imeshindikana. Wamepeleka sijui wapi imeshindikana. Sasa Yesu aje afanye kazi yake. Sasa alifika tu na huyu mwenda wazimu. Walimfikisha wakamwambia, wakamfikisha hapa. Akasimama akaja. Sasa mnasemaje? Yo, nasemaje? Huyu hapa ni mwenda wazimu, ametutesa sana. Akamwambia mshikeni tu mimi niombe. Akafanya mkono pa, akatoa. Akamwambia nendeni. Go. Sasa unaweza kufikiria yaani wanaendelea kwenda naye, anakuwa sawa, ana smart, anauliza, nafananaje hivi? Anauliza nafananaje hivi? Yaani mimi nina nywele hivi. Mimi niko hivi. Yaani anashangaa, mimi ndio makucha hivi. Ai, nipelekeni mniogeshe suti tayari. Yaani hii inaitwa utukufu kwa Mungu. Watu familia yao wote waliokoka. Wote they just went to Jesus bila kuuliza ni nani, hataki kuelewa. Si ni Yesu anaitwa Yesu, tunaenda. Hakuna kuuliza swali. Tunaenda tu sisi. You see, miracles ni nzuri. Watu wasipinge hivi vitu. Ni kweli, ni mizuri. Because can you imagine a family imeteswa miaka yote na mtu wa aina hiyo? Watu wanasema na nyinyi kwetu mna madawa ndio maana watu wanaharibika. Watu wameongea kila kitu, mtaa umewakataa because mwenda wazimu yuko kwenu. Then huyo mtu apone. That is now. Sio kufa kwake sio shida.
Kupona ndio ushuhuda. Then healing comes. It is a power. Kwa hivyo Mungu anataka upewe mafuta ya Roho Mtakatifu kwa sababu hizo. Wenda wazimu wapo wapone. Watu waliofungwa wafunguliwe. Sawa? Watu ambao wameoza viungo wawe delivered. Afflictions. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza. Mateso yanafanya watu waje kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaruhusu pia mateso yawe katika wanadamu. And then they will come back to Jesus. Siku moja nikamkuta mtu mmoja kanisani. Alikuwa busy sana, Shemash. Full Gospel Church, Full Gospel Bible Fellowship, Sirari. Huyo mama yupo kanisani very busy, lakini ameoza kizazi, ameoza kabisa. Kwa hivyo anaficha tu watu wasijue. Wakati nahubiri naendelea, aliyejua ni mke wa mchungaji. Akaniambia, huyu mama unaweza kuongea naye umuombee. Maana alisikia nimeombea kifafa, nimeenda nimemwambia mwingine alikuwa kiziwi, mtoto wa Mama Rose, mjukuu, akasikia. Sasa akasema na huyu tunaweza ukaomba ikafanyika. Basi nikasema hakuna shida. Ana shida gani? Akanieleza. Okay. Nikamwambia tunakuja mkesha, ilikuwa ni Ijumaa. We are coming for overnight. Atakapokuja tu unijulisha amekuja. Mungu alitaka na walioko kanisani waamini Mungu yupo. Because mnaweza kuwa kanisani pia lakini bado hamjamwamini Mungu. You are just looking at the church. Alipokuja nikamwambia, mwambie asimame hapo, akasimama kama hapo alipo Johnny. Mwambie asimame hapo. Nikafanya mkono hivi. Nikaomba. Nilisikia moto unatoka hapa kama miale. Shwa, moto unatoka kabisa mkononi. Na huko alikokuwa alikuwa anaungua. Alikuwa anafanya nini? Naungua. Kwa kile anaungua, kumbe ndio flames of fire zinachoma kuoza na uvimbe. Nikasema kwa jina la Yesu. Akashtuka akasimama. Nikamwambia okay. Nenda kwa daktari kesho akupime, alafu utakuja kutoa taarifa na ushuhuda wa Bwana. Alipoenda daktari, alipofika akapimwa, akaambiwa kila kitu kimepona, hakuna kuoza tena, umeumbwa upya, you have been created new. Hii inaitwa afflictions, zinafanya Mungu awapate watu pia. Unafikiri mama kama huyu anarudije duniani aache wokovu? How? Unless una kichaa. Huwezi kumwacha Mungu. You don't feel it. Ulikuwa umeoza mpaka funza zinatoka, wadudu wanatoka, and then umeponywa. How do you go back? Ndio maana kuna watu kujaribu kuwatoa kwenye injili, wanakuambia afadhali tukufe, but not live in Jesus, because they feel Mungu aliwatoa wapi. Kwa hivyo afflictions ni njia ya kupata watu kwenye imani. Mateso, sawa? Kwa hivyo sio kila mateso unataka yaondoke kwa watu, yaache yakae kwanza. Umenielewa nimesema nini? Sio kila mateso utaenda kuombea watu yatoke, because kuyatoa sio shida. Wana haja na Mungu. If they are suffering, wana haja na Yesu. So kuna wakati mwingine Mungu anakuruhusu usiwaombee watu wengine, because he wants them back. Kwa hivyo mateso hayo yawageuze waje kwake, ndipo atafurahi. Kuwaponya haiwi shida yake, ila waje kwake ndio shida. Kuna watu wamelazwa mahospitalini na Mungu anataka warudi kwake. Kuna watu wagonjwa mawatatu, God is waiting. Sio wasubiri wajiunge kanisa wazikwe, anataka waje kwake waponywe, waokolewe, wabaki kwenye ufalme wa Mungu. But wasipo interpret watasubiri kwenda mahali wakazikwe, na watazikwa kweli, but jina la Mungu litakuwa limetukanwa hivyo, litakuwa limeshushwa heshima yake.
Every affliction you see on earth ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. So I support all those preachers ambao Mungu anatumia kufanya miujiza ya kweli. It's powerful in the kingdom. Lakini wale pia ambao wanapata shida hizo, ninaomba Mungu awape neema ya kujua jambo hili nimelipata ili nimrudi kwa Mungu. Sio nimelogwa. Watu wanasema kulogwa tu. Sawa, kama umelogwa, aliyeruhusu logwe nani? Sasa Mungu anaweza kuzuia ulogi. Anasema hakuna uchawi juu ya Israeli. Na kama ameruhusu nenda kwake atoe. So process nzima ni ya watu kuokoka, ila hawataki. Anasema nimelogwa, nimerushiwa vigumba, sio nimefanywaje? You hear those things. Mara Uhindi mawe tatu ndio hiyo. Siko na Wahindi mawe tatu sijui. Utasikia vitu vingi tu. And then hivi vitu vyote vimeruhusiwa na Mungu, shetani aviweke kwa watu ili wa bautani waje kwa Yesu. Lakini hawaji, wanarushiana maneno. Ameniloga, vigomba, sijui nini, mambo mengi. And then you die na unakuwa unazikwa without Jesus. Can you imagine dying without Jesus? Very painful death. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile mtu alikuwa kipofu na hasikii na haoni. Kipofu, hasikii na hazungumzi. Vyote vitatu. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, we, huyu mtu kwa nini? Nani alitenda dhambi? Baba yake, mama yake, wazazi au ni yeye? Mbona yuko hivi? Yesu akasema imefanyika hivi ili utukufu wa Mungu udhihirike. Na akamponya saa hiyo hiyo. Wazazi waliamini kuna Yesu. Kwa hivyo haya mambo yote unayaona yanaitwa mateso, yamewekwa kwa sababu ya kuwaleta watu kwa Mungu. So usiende kuombea tu mtu. That's why wanawaambia usiombee wagonjwa na watu walioteswa na nguvu za giza, kwa maana ya kuwaombea tu wafunguliwe. Introduce Jesus. Amen. Unamwombea lakini aelewe kipande cha mkate kimefika. Mkate wa uzima ni Yesu. Apewe uzima, ambiwe hili teso litakutoka ukimpokea Yesu. Haya magonjwa yatapona, lakini usije ukamkataa huyo uzima. Mimi ni kati ya watu wasioombea wagonjwa ovyo ovyo. I pray for sick people. Lakini nitakwambia Yesu wazi wazi. Whether unaamini uamini, I'll tell you. Because I know afflictions kibibilia zimewekwa kwa sababu ya watu kuokolewa. Okay. Niulize, kuna wagonjwa mawe tatu? Kuna watu wenye shida mbalimbali. Shida sio kuwapelekea misaada, kula na kunywa na kuvaa. Jesus first. Kwa hivyo na Mungu akupake mafuta wewe utakapoanza kutembea, if you feel kwenda kuombea wagonjwa na kufufua wafu. Mko tayari kufufua na wafu? Kufufua those who have died, you resurrect. Unafikiri mfu akifufuka mawe tatu kanisa haliwezi kuendelea? Mbona hamjaelewa? Unafikiri mfu akifufuka, a dead person arise, hata waliokuwa kwenye matanga wote wanakuja kwa Yesu. Wote tu walikuwa kwenye matanga wanasema twendeni. Pamoja na kwamba siku hapo watakimbia kwanza, lakini wakishafika huko wanasema twende kanisani. Na wao kabisa anatembea na kuhubiri amefufuka. They love to join church. Kwa hivyo afflictions zitumike kupeleka watu kwa nani? Usimtembelee mgonjwa kumtia moyo na kumpelekea sukari na maji. Mwambie kwanza Yesu, alafu utampa vitu baadaye. Sawa? Na mimi ukileta mgonjwa hapa, lazima nimhubiri kwanza. Hata kama anakufa hapa, naambia kufa kufa kwanza huku nahubiri. Anajifanya ati naenda. Nenda, mimi naendelea kusema kwanza Yesu. Kuna watu walikuja kwangu, wakaanza kuhangaika kwenye viti. Yaani wewe mtumishi, yaani tumeleta mtu hapa. Yaani hata aombi. Yuko tu Jesus, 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 Jesus. Anaongea tu mambo ya Yesu. Hawakujua na ikaendelea nikaendelea. Baadaye mgonjwa kama anachoka, anachoka. Baadaye tena akaanza kupona, akaanza kupona, akaanza kupona. Kadiri naendelea kuongea, akapona, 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 akapona. Sijaomba, Nikauliza, wewe mbona una kama umechangamka sana? Nimepona, hata sisikii kuwa mgonjwa. Nikamwambia, kwa hivyo sitaomba leo, nimekupatia Yesu. Nasemaje? Nikupe. Akaokoka. Hapo akaenda, I never prayed na alipona. So unajua watu wanafikiri magonjwa ni kwa kuzikwa au kuandaa maziko. Lakini magonjwa yote, afflictions zote chini ya jua hazikuwepo tangu mwanzo. Ziliruhusiwa maana wanadamu waliacha njia. And then they may come through that na waingie. Pressure zimeshika mpaka watu 20 years ana pressure. Ya nini? Can you imagine kijana na 20 years ana pressure? Imetoka wapi? Ana nini ambacho kinamfikisha kwenye pressure? Hata kama ni ya kurithi. So they have to come to Jesus. Waponywe wakae kwa Mungu. Nimemaliza. Ukikuta mtu na mateso, mwambie karibu kwa Yesu. Amen. Hallelujah. Ukikuta mtu kwa Yesu, kwenye magonjwa, mwambie come to Jesus. Come to Jesus. Kule shuleni kuna wasichana wengi, wewe hujui tu. Wanaumwanga nini? Tumbo. Sawa? Peleka mkono wa uponyaji. Akwambia nasikia vibaya vibaya. Kama unajua Yesu, unajua Yesu anaponya, sio wewe, unajua Yesu anaponya. Unajua Yesu ni mzuri. Unaweza kumwamini sasa hivi alafu nakuombea chap chap, nakuombea tu hapa chap chap. Sasa hii alafu nakuwa sawa. Kweli kweli imenisumbua nini? Okay, sawa. Okay, rudia maneno haya. Unampa Yesu speed, usichelewe. Sema Yesu, Yesu. Kumbe naokoka hivi. Anawaza na wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Nakupokea, nakupokea. Wewe Bwana na Mwokozi, wewe na Bwana na Mwokozi maisha yangu. Andika jina lako. Wah, linaandikwa. Andika jina lako, linaandikwa. Ukishamaliza. Alafu nafanya tu mkono wako. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Alafu natulia. Utashangaa wa kwanza amepona na ameenda kumwambia mwenzake. Na mimi nilikuwa na yule msichana ameniombea. Shule nzima evangelist. Unajua watu, ukisikia watu kina evangelist Teresia Wairimu, wale wainjilisti wa Kenya wanawake walianza hivi. Fire! Touch kwa jina la Yesu. Mgongo touch kwa jina la Yesu. Unashangaa shule nzima wanasema mwinjilisti wa kimataifa yuko hapa. Na shule nzima inaanza kuelewa. Unajua ni vile tu hamtumii mlicho nacho. You feel inferior. Wakati mna uwezo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lay hands on them. Talk. Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na uaminifu wako. Wasaidie wanafunzi hawa, watoto wako, wapate kujua mapenzi yako. Uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wape kwenda kuihubiri Injili kwa wanaoteswa, walioonewa, waliofungwa, Mungu wa Israeli. Lakini pia waweze kutangaza habari njema kwa wanyenyekevu wa nchi na maskini wa nchi. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Pokea sifa maana imekuwa ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tumemaliza.